Hiyo ni hatua ya pili. Hicho ni kitu cha pili muhimu sana. Hiyo ndio hatua ya pili tunaoizungumzia. Hatua ya kwanza ni kujua una tatizo. Hatua inayofuata, kitu gani kihitajike sasa? Hatua ya kwanza lazima tumuhitaji Yesu sasa. Kwenye hii tunahitaji Yesu. The same in the book of Joshua. In the book of Joshua, baada ya kugundua kwamba hapa kuna tatizo, haiwezekani jeshi la Mungu. Sasa hatujajua tatizo liko wapi, linatoka wapi, nani ni tatizo. Hatua inayofuata sasa inabidi tumuhitaji Bwana. Tatizo lako sio mchungaji, sio kwamba namvunjia heshima mchungaji, sio nabii, sio mwinjilisti, sio mwalimu, sio mwonaji, sio askofu, sio mshirika au mzee wa kanisa, sio mama yako wala baba yako au dada yako. Utakuwa mjinga kama kundi la watu niliowataja utaliweka mbele kuliko Mungu. Utakuwa mjinga sehemu. Kuwatanguliza hao ni kumvunjia heshima Bwana. Lazima uwe na ufahamu huo. Utanielewa, maana hii ndio kanuni ya Mungu. Kitu cha pili unahitaji Bwana baada ya kugundua kuna tatizo hapa. Katika Wafalme wa Pili tunaona kile ambacho anazungumza huyu mfalme, anasema tumuulize Bwana kwa yeye. Ile amri ndio inaanza kutembea, amri inafanya kazi. Mimi nina amri, ile amri ikiondolewa na mwenye nayo na kuwa mtu tu. Ndio maana ukilijua hili mtu wa Mungu, hakuna haja ya kuvimba mashavu, unatembea unavimba, hapana kitu kama hicho. Ndio maana mtu ukishaanza kujua unakuwa mnyenyekevu sana, kiburi kinaondoka. Imani kuwa na kiburi, kwa sababu imani wakati mwingine huwa inatafasiriwa kuwa mtu huyo ana kiburi. Ana kiburi sana, amekataa kuinamia sanamu, ana kiburi sana. Bwana asifiwe. Ana kiburi sana. Tumepiga marufuku, hakuna mtu atakayeomba siku 30, yeye anaomba. Haleluya! Ongeza amina ya nguvu zaidi kama umenielewa.
Mtu wa Mungu, ukamuulize Bwana.
Ukamuulize nani?
Bwana kwa kinywa
Sio kama unaelewa sasa nilichokuwa nazungumza. Ukamuulize Bwana kwa kinywa
chake.
Yaani unamhitaji Bwana kuliko mtumishi wa Bwana, halafu Bwana ndo atazungumza kupitia mtumishi wake. Yeah. Ukamlaki yule mtu wa Mungu, ukamuulize Bwana kwa kinywa chake. Akinyamaza Bwana, hata huyu mtu wa Mungu haongei. Akiongea labda analeta unabii wake wa kufurahisha ambao hautakuwa na matokeo. Na hilo watu wengi hawalielewi. Unajua, unabii wa mtu hauwezi kuleta matokeo, lakini unabii wa Mungu unaleta matokeo. Ukamuulize Bwana kwa kinywa chake. Lakini hatua ya kwanza lazima uandae zawadi. Endelea kusoma, tumalizie hapo kwa ajili ya muda wetu. Kusema, je, nitapona ugonjwa huu?
Anayeulizwa hapo ni nani? Sio mchungaji. Anaulizwa Bwana kupitia kinywa cha yule nabii. Je, nitapona ugonjwa huu? Kama hakuna jibu ndo tunakuambia acha tuombe. Hapo Bwana hajasema chochote. Wasiojua kanuni ya kwenda kukutana na watu wa Mungu. Na hili ndio linalopelekea watu wengi kubaki maskini, kwa sababu hawajui namna ya kwenda. Tunapokwenda kwa huyo mtu wa Mungu, twende na kitu gani? Ndio ilikuwa swali la Sauli. Weka kando tatizo lako, unaenda na nini? Otongejaga kuliulu yako kile munu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ulitakiwa hata kuja hata na kilo 25 za ngano, pengine hata kilo 50 ya sukari. Soma tena hapo, utasaidia na wengine. Akafanyaje Hazaeli? Basi
Hazaeli akaenda kumlaki,
Hazaeli akaenda kumlaki,
akachukua zawadi mkononi mwake,
akachukua zawadi mkononi mwake
za kila kitu chema
za kila kitu chema
kilicho katika Dameski,
kilicho katika Dameski, nchi nzima, kila dhahabu iwe ni nini, kila kilicho chema wewe unatoa.
Dameski.
Sasa hata unga ulionuka, lakini yeye anafanya kila kitu kilicho chema. Huku naye tunasema na sehemu zilizo nona. Huyu naye tunasema akachagua katika kila wanyama walio safi, akawatoa juu ya madhabahu aliyoijenga. Bwana akasikia harufu ya kufanyaje? Ya kuridhisha. Unakuta umetanguliza kabuku, hata Nyerere haonekani, ndio umekatanguliza hapo yani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani unakuta hadi hata rais wa nchi hayupo, hata Benki Kuu of Tanzania haipo hapo, ndio umetanguliza hiyo. Kuna mambo mawili nirudie tena, kuna quality na kuna quantity. Lazima uzingatie ubora wa kile unachoenda nacho, sio ukubwa tu. Unaweza ukapata hasara. Onene hakalo shuka ni suruali ya oversize kama la yule muha yule wa wapi yule jamaa yule. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mungoni yule. Hii sasa nampelekea yule mtu wa Mungu alitabirie. Hiyo gauni hiyo, yani ni shati nusu gauni iko humu. Angalia yule mwanamke alipokuwa anaenda kukutana na Yesu katikati ya watu wengi, kwanza aliandaa manukato ya gharama kubwa. Ubora wa unachotoa sio ukubwa. Kwanza bila shaka alienda supermarket akawa anapuliza kila sehemu, ananusa. Akawa ananusa. Akasema hii nikiipiga katikati ya harufu ya kuku na nyama pale itafunika kila kitu. Kisha sasa tena kahaba anaufahamu katika kutoa. Akapenya sasa katikati ya wanaume, akapenya katikati ya wanawake, akapenya hapo, akafuta alipopata nafasi kwenye miguu. Sio wewe unakuja kwenye miguu yangu kuniletea kamasi. Kama shangapi wewe kwenye miguu yako mara anajaza kamasi. Mimi nakupiga teke ya mdomo. Hala wewe hujafuata kanuni ya kibibilia. Alafu mtu anamaliza kulia huyo opya hakuna na mafindo. Nakuta watakama roti.
Yesu asifiwe. Lakini yule babu ilibidi afungue kwenye ile kanzu yake humo kwenye hayo makabudi kabudi hayo, akatoa chupa moja mpaka waiba hela wakanung'unika, wakasema hii ingeuzwa hii. Akafungua ile chupa, chumba chote watu wakachanganyikiwa, maana walikuwa wanaelewa ile aina ya mafuta na gharama yake. Wakasema haya mafuta yangeuzwa ingepatikana pesa ndefu, wangegawa maskini, na mimi Yuda ningepiga mbasa hapo, mzee wa ganji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unaenda hivyo unalia unamaliza wikumako na kuyengeja wikasijo. Sema amina. Unajua kwa nini yameandikwa haya? Ni kwa ajili yetu tunaoishi. Sasa ni wewe upate ufahamu hapo au ukatae huo ufahamu, ni wewe kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza wa kwanza mi kuombea mtu aliyekuwaga hazai, nilikula kuku kwenye ile familia. Kwanza yule mama akaniambia, unajua huyu mwanao ni katika ukoo, katika ndugu, huyu mwanao huyu hana hata mtoto hata wa kusingiziwa mitaani. Lile neno liliniuma. Na yule dogo ananielewa sana, ni kijana wangu. Ni kijana wangu mtiifu, hatukugombana nao, ndo wale tulikuwaga tunaenda nao sasa kwenye chakula kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Miaka hiyo alioa huku Udagamani Nzega huko, wakamloga miaka karibia 5 na zaidi, hakuna kuzaa, hata mitaani hakuna hata mimba ya kuletewa. So shetani hafungagi watu wabaya, huwa anafunga watu wa maana. Sasa shemeji ananiambia lile neno nikaona wanakimbiza kuku. Na mimi nikiona wanakimbiza kuku najua hawaendi kuuza. Acha hizi kuku hizi za ajabu ajabu hizi za sasa ni zile kubwa, unakuta ni mrefu na manyoya ni machache. Hizi hivi unakuta kana manyoya, yani hata ukienda kutoa manyoya hakunako kuku. Sasa nikaona wanakimbiza huyo mkubwa, nikajua leo mambo ni mazuri. Tunaongea ongea hapo, baadaye ndo wakapika wakaivisha na vyombo vya wageni. Ndio tukakaribishwa sasa kwenye nyumba ya yule yule bwana mdogo, na babu yake akaitwa, tukawa naye. Unakuta ni mguu umechungulia pale la huku. Na mimi hapo sihuwa sisubiri kuambiwa uso na makulu, kwa sababu najua hiyo ni kwa ajili yangu. Yaani mimi hata nikija kwako usitegemee kama unategea mimi ndo nitakuacha vibaya. Sasa ujifunge kwamba sasa wewe ndio utaeleweka. Mimi nakula hata mifupa nayo inakuwa kama imepitishwa kwenye blender. Huku naongea mdogo mdogo kama paka. Kwa sababu siku za kula ni chache. Bwana Yesu asifiwe. Tulipomaliza kula, lile neno ndo lilikuwa linaimba ndani yangu, hana hata mtoto wa kusingiziwa. Halafu mbele hapa kuna kuku na mafuta ya kutosha na ubwabwa mwingi sana na vyombo ambavyo najua huwa havitolewi ovyo ovyo. Kamaliza kula. Babu akatoka akaenda, tukabaki na kijana, nikamwambia chotee maji hapo kwenye, unajua wakati ule ukitengewa yani na bilauri zile, yani wewe ni wa heshima sana. Kaambia chote kwenye bilauri. Ikabidi sasa ndo mwendo wangu ule wa kubadilisha maji kuwa divai. Sasa nabadilisha maji kuwa mtoto, kuwa uzao. Kashika maji, nikatamka kidogo, nikampa akanywa. Mama yake sijui na alikuwa anachungulia au alikuwa anasikiliza pembeni kama Sara kwenye hema. Akaja akamwambia tena mwinga wake, baba yako leo anataka kuonana na wewe. Akaja akamwambia tumeshamaliza. Tumeshamaliza mambo yetu sisi yameshaisha. Nikarudi zangu. Panapo majira yale yale ndio nikapata simu sasa, amezaliwa mtoto kule mwanaume. Kuanzia hapo sasa wanazaa vibaya mpaka wanawaruka na wengine. Yaani huyu bado ananyonya na wengine tena anataka kuzaliwa.
Uelewe. Mfalme akamwambia huyu bwana Hazaeli achukue nini? Zawadi mikononi mwake aende kwa yule mtu wa Mungu. Na walinieleza hayo kwa sababu walikuwa wameshajua nimeshaenda Uganda, nimetoka, walishajua sasa mimi ni nani. Walishajua kwa waganga wameenda kila mahali. Na walijua kabisa kwamba sasa mwanalufunge haha obirisaleji bakumwatoka shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wamejaribu huko, ng'ombe zimeenda, mbuzi zimeenda, lakini Yesu anatosha mpaka sasa. Wana watoto wengi sana. Kwa nini nataka ujue hii? Mimi ninapoombea kitu, sio mimi ninayetenda kazi, ni Yesu anavuvia. Kiswahili hicho, anavuvia hili ua, analivuvia. Inasema akampulizia akawa nafsi hai. Tumalizie sasa hapa ili tupate kwenda. Basi Hazaeli akaenda kumlaki, akachukua zawadi mikononi mwake za kila kitu chema kilichopatikana Dameski, kiasi cha mizigo ya ngamia 40. Akaenda akasimama mbele, akasema, bwana wako, mwana wako, mwana, yani ananyenyekea chini ya ule upako. Hasemi mfalme, anasemaje? Mwana wako. Si kama unaiona hiyo statement ya kinyenyekevu. Amesimama mbele ya mtu wa Mungu anasema, mwana wako Beni Hadad, mwanao. Hiyo nayo inaamsha upako kwa huyu mtu wa Mungu. Mwanao Beni Hadad mfalme wa Shamu amenituma kwako kusema, je, ni